Jue Malkia wa Sheba au kwa jina jingine Malkia Balqis. Hadithi ya Malkia wa Sheba imesimuliwa kwenye vitabu vya dini mbalimbali kama vile Wayahudi, Wakristo na hata Waislamu. Ama kwa upande wa Uislamu unamwelezea Malkia Balqis, yaani Malkia wa Sheba, kuwa anatokea katika nchi ya Saba ambayo ni Yemen ya sasa, na Mfalme Suleimani hakumjua kabla. Mfalme Suleimani alipewa uwezo na kipawa kikubwa sana na Mwenyezi Mungu. Aliweza kuongea na viumbe wa aina zote, hata sisimizi aliweza kuongea nao au kuwasikia mazungumzo yao. Ushahidi kamili pitia Qur'ani sura iitwayo An-Namli sura 27 aya ya 15 hadi 44. Utapata kisa hiki vyema kabisa. Na hapo inasimulia kwamba na hakika tuliwapa Daudi na Suleimani elimu, na wakasema alhamdulillahi, kuhimidiwa kote ni kwa Mwenyezi Mungu aliyetufadhilisha kuliko wengi katika waja wake waumini. Na Suleimani alimrithi Daudi na akasema, enyi watu, tumefunzwa usemi wa ndege, yani lugha za ndege, na tumepewa kila kitu. Hakika hii ni fadhila iliyo dhahiri. Na alikusanyiwa Suleimani majeshi yake ya majini na watu na ndege, nayo yakapangwa kwa nidhamu. E bwana, usidhani mambo ya gwaride na kukagua majeshi yameanza jana. Utakuwa umejidanganya. Mambo haya tangu enzi hizo za kale yalikuwepo. Mambo ya ukaguzi yakaendelea kwa Suleimani mpaka walipofika kwenye bonde la wadudu chungu. Alisema mdudu chungu mmoja, enyi wadudu chungu, ingieni majumbani mwenu, asikupondeni Suleimani na majeshi yake bila ya wao kutambua. Basi Suleimani akatabasamu, akacheka kwa neno hili, akasema, ee Mola wangu mlezi, nizindue niishukuru neema yako ulionineemesha mimi na wazazi wangu, na nipate kutenda mema upendayo, na uniingize katika rehema yako katika waja wako wema. Basi baada ya dua hiyo, baada ya kusikia maneno ya mdudu chungu, Mfalme Suleimani akawakagua ndege na akasema, imekuwaje mbona simuoni Hud-hud, au amekuwa miongoni mwa walioghibu? Basi hapo kuna ndege mmoja alifahamika kwa jina la Hud-hud. Akashangaa katika ukaguzi wake Mfalme Suleimani, ndege aina ya Hud-hud hayupo. Mfalme Suleimani akasema, kwa yakini nitamuadhibu kwa adhabu kali, au nitamchinja, au aniletee hoja ya kutosha. Basi Hud-hud akapiga mbawa zake akarudi. Hud-hud hakukaa mbali na akasema kumwambia Mfalme Suleimani, nimegundua usilogundua wewe, na ninakujia hivi kutoka nchi ya Saba na nakuletea habari za yakini, yaani habari za kweli. Ndege Hud-hud akasema, hakika mimi nimemkuta mwanamke anawatawala, naye amepewa kila kitu na anacho kiti cha enzi kikubwa. Na hawamsujudii Mwenyezi Mungu ambaye huyatoa yaliyofichikana katika mbingu na ardhi, na anayajua mnayoyaficha na mnayoyatangaza. Akasema Mfalme Suleimani, tutachunguza kama unasema kweli au wewe ni miongoni mwa waongo. Mfalme Suleimani baada ya uchunguzi wake akamtuma mjumbe kwa Malkia Balqis akasema, nenda na barua yangu hii na uwafikishie, kisha waache na utazame watarejesha nini. Yaani kisha asubiri jibu arudi nalo kwake. Baada ya ujumbe kumfikia Malkia Balqis, aliwaita mawaziri wake na washauri wake, akasema, enyi waheshimiwa, hakika nimeletewa barua tukufu imetoka kwa Mfalme Suleimani, na hiyo inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, msinifanyie jeuri, nafikeni kwangu nanyi mmekwisha kuwa wenye kusalimu amri. Malkia Balqis akasema, enyi waheshimiwa, nipeni shauri katika jambo langu hili, kwani mimi sikati shauri lolote mpaka mhudhurie, yaani hadi niwashirikishe tushauriane. Wale mawaziri na washauri wake wakasema, sisi ni wenye nguvu na wakali kwa vita, na amri iko kwako, basi tazama ni nini unaamrisha. Malkia Balqis akawajibu kwa hekima akasema, hakika wafalme wanapoingia mji wanauharibu na wanawafanya wale watukufu wake kuwa wanyonge, na hivyo ndivyo watendavyo. Lakini mimi nitawapelekea zawadi, nami nitangoja watakayorudi nayo wajumbe. Hapo Malkia naye akarudisha majibu kwa Mfalme Suleimani. Basi alipofika mjumbe kwa Mfalme Suleimani, Mfalme Suleimani akasema, hivyo ndio nyinyi mnavyonisaidia kwa mali? Alionipa Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko aliyokupeni ninyi, lakini ninyi mnafurahia hii zawadi yenu.
Hapo kumbuka, Mfalme Suleimani alikuwa tajiri na alikuwa na kila kitu. Mfalme Suleimani akamwambia mjumbe, rejea kwao, kwa yakini sisi tutawajia kwa majeshi wasioweza kuyakabili, na hakika tutawatoa humo na hali wao wamekuwa madhalili na wanyonge. Mfalme Suleimani naye aliita mawaziri na washauri wake, akasema, enyi waheshimiwa, ni nani kati yenu atakayeniletea kiti chake cha enzi kabla hawajanijia nao wamekwisha kusalimu amri? Akasema Afriti ambaye ni katika majini, mimi nitakuletea kabla hujainuka pahala pako hapo, na mimi kwa hakika nina nguvu na mwaminifu. Akainuka mheshimiwa mwingine ambaye alikuwa na elimu kubwa sana, akasema, mimi nitakuletea kabla ya kupepesa jicho lako. Basi Suleimani alipokiona kimewekwa mbele yake akasema, haya ni katika fadhila zake Mola wangu mlezi, ili anijaribu nitashukuru ama nitakufuru. Na mwenye kushukuru kwa hakika anashukuru kwa manufaa ya nafsi yake, na anayekufuru kwa hakika Mola wangu mlezi ni mkwasi na karimu. Basi Malkia baada ya kuona itakuwa noma, maana jeshi la Suleimani ni balaa kweli kweli, ikambidi afunge safari amfuate Mfalme Suleimani. Mfalme Suleimani akasema, mgeuzieni kiti chake cha enzi hiki, tuone ataongoka au atakuwa miongoni mwa wasioongoka. Yaani katika mapambo ya kumpokea mgeni akawekewa kiti chake cha enzi ambacho kililetwa kimeujiza kutoka nchi ya Saba. Basi Malkia Balqis alipofika akaambiwa, je, kiti chako cha enzi ni kama hiki? Malkia kajibu akasema, kama kwamba ndicho hichi. Suleimani na watu wake wakasema, na sisi tumepewa elimu kabla yake Malkia na tukawa Waislamu. Na yale aliyokuwa akiabudu badala ya Mwenyezi Mungu yalimzuilia. Hakika yeye Malkia alikuwa katika kaumu ya makafiri. Basi Malkia akaambiwa, liingie behewa la hili jumba. Alipoliona alidhani ni maji na akapandisha nguo mpaka kwenye miundi yake. Suleimani akasema, hakika hilo ni behewa lililosakafiwa kwa vioo. Akasema Malkia Balqis, Mola wangu mlezi, mimi nimedhulumu nafsi yangu na sasa nanyenyekea pamoja na Suleimani kwa Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote. Hapo Malkia Balqis aliomba toba na kumkubali Mungu wa Suleimani, hivyo akasilimu. Na huyo ndio Malkia Balqis au Malkia wa Sheba. Mwisho wa makala hii tamu kabisa ndio mwanzo wa makala nyingine tamu zaidi. Basi usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.